Karibu tena katika ndani ya akaunti yetu ya Vanny King Movie, akaunti ambayo inakuletea masuala mbalimbali ya kuhusu movie pamoja na habari za michezo. Leo hii tumeamua kukuletea kwa ufupi tu. Klabu ya Yanga imefanikiwa kuipata saini ya kiungo mshambuliaji wa Kamosa, mchezaji ambaye amefanya vizuri sana ndani ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo aliweza kufunga magoli 5 na kutoa assist 6 katika michezo mitano ambayo imecheza timu hiyo. Vilevile pia klabu ya Yanga imekanusha na imekataa kabisa kutoa maagizo ambapo kusema kwamba je, ni tayari imeshaweka bayana au la. Lakini taarifa zote za ndani kabisa zimeshuhudia kwamba injinia wa klabu hiyo Hersi Said ameonekana akiwa karibu sana na mchezaji huyo, ambapo hivi majuzi aliwahi kuchat naye kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba mchezaji huyo yuko tayari na muda wowote kuanzia sasa atatambulishwa ndani ya klabu hiyo. Ikumbuke kwamba mchezaji huyu alishawahi kupelekewa ofa na klabu ya Simba na kusema kwa na alikataa ofa hiyo na kusema yuko tayari kwenda kucheza klabu za Uingereza ila sio barani Afrika, lakini Yanga ilifanya juu chini na mpaka sasa amefanikiwa kuipata saini ya mchezaji huyo, na huenda katika wachezaji 9 waliopo ndani ya klabu ya Yanga mmojawapo akampisha mchezaji huyo. Ikumbuka mchezaji huyu ni hatari sana, ambaye anacheza kiungo nambari 10, ambapo ataenda kubishana na Saido Ntibazonkiza pamoja na Faisal Mtoto ambaye kwa hivi karibuni amekuwa akiwa moto sana, lakini baada ya kupata majeraha akapotea kabisa. Asante kwa kusikiliza na kutizama. Pia vile usisahau kusubscribe kwa akaunti yetu na kupata taarifa mbalimbali za kuhusu michezo, movie za kibongo na movie za Kikorea, vile vile series kali. Pia usisahau kunifuata DM kwa jina la Vanny King Voice, Facebook, WhatsApp, Facebook, Insta pamoja na Twitter Vanny King Movie. Asante.